Hongera sana kwa kushinda pambano kwa TKO raundi ya 4, umemaliza pambano. Nini ilikuwa rahisi kwako na vipi imekuwa rahisi kumkabili mpinzani wako?
Cha kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa kuwa hapa, na vile vile pia nishukuru promotion yangu Mafia Promotion kwa kunisimamia mpaka leo hii kufika hapa, na vile vile pia ni maandalizi tu ndio yamefanya niweze kushinda na kumsikiliza mwalimu wangu nini ambacho napaswa kufanya, nini ambacho sipaswi kufanya. Hivyo ndio siri ya ushindi wangu.
Wakati unacheza mpinzani wako ni mrefu kuliko wewe, umeingiza mikono mingi kuliko yeye aliyoingiza. Wewe kuwa na kimo kidogo imekuwa ni jambo zuri kuliko yeye kuwa na kimo kirefu, na hilo limefanya wewe win.
Cha kwanza pia napenda kuambia kuwa hii ni fight yangu ya 8, lakini box record ndio inasomeka hii fight yangu ya 7. Na katika hizo fight ambazo nimecheza ni mtu mmoja tu mfupi ambaye nimekutana naye ni Ismail Halidi, ndio nilokutana naye mfupi. Lakini wapinzani wangu wote walikuwa warefu toka naanza kuingia katika ngumi mpaka sasa nimekutana na mpinzani mmoja ambaye ni mfupi. Kwa hiyo wapinzani wa warefu hawana changamoto sana kubwa kwangu. Yes.
Ni wa kawaida.
Kwa kawaida tu kwangu.
Sawa sawa.
Mpinzani wako lakini amesema ni bondia wa kawaida sana, isipokuwa ni bahati tu ambayo imemfanya ushindi siku ya leo.
Si bahati ambayo imenifanya niweze kushinda, bali nimejiandaa kwa sababu sikukurupushwa. Kila mtu amepewa taarifa, kila mtu amefanya mazoezi anavyojua yeye, hivyo.
Kwa hata ikitokea nafasi ya kurudia nao kifanya ambacho nimekifanya leo.
Mimi nikichezaga game sirudiage na mtu, labda nipige nitarudia.
Kwa hiyo matapishi.
Lakini sirudi matapishi. Akinipiga tutarudia. Lakini nimempiga nirudiane naye nigundue nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Basi nashukuru.
Yes. Asante sana.
Yeah.
Hongera sana, kijana wako amepata ushindi kwa TKO raundi ya 4. Nini siri ya hili kwa kile ambacho unamfundisha?
Kwanza tunashukuru Azam TV kwa kutuandalia pambano hili, pamoja kwamba kuna mapungufu yametokea. Tulizani pambano litakufa, lakini kwa jitihada zao pambano mpaka sasa lipo na linaendelea na litaendelea. Tunashukuru kwa hilo kwanza.
Je, mnajivunia kutoka Mafia kuwa umemwandaa bondia wako na amefanya vizuri siku ya leo?
Yeah. Anajivunia sana kwa sababu Mafia Promotion Boxing ni promotion kubwa sana. Kwa hiyo na imani, yani kwa imani alikuwa nayo mkurugenzi wetu, watoto wengi watafika mbali katika mchezo wa boxing kwa sababu anataka kunyanyua vipaji na ni kama hivi watu wanavyoviona siku hii ya leo.
Usiku wa leo main card ilikuwa ni Hassan dhidi ya Indongo. Pambano hilo isivyo bahati halijachezwa kwa vitu ambavyo sote tunafahamu vimetokea. Teki yako kidogo kwa kile ambacho wengi walitarajia kukiona na hakijatokea hapa Ubungo Plaza.
Mimi binafsi kama kocha wake wa zamani, kama kaka yake, imeniuma sana kwa sababu watu wengi walikuwa na hamu ya kumuona kiwango chake kimefikia wapi kutoka alipocheza mechi ya mwisho na mpaka hii siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya sijui sababu zipi za msingi zimemfanya ashindwe kuingia katika mashindano haya.
Sababu za msingi wewe uzifahamu kabisa.
Sizifahamu kabisa.
Lakini alisema sababu kubwa ni kubadilisha mpinzani.
Si kweli. Si kweli kabisa.
Hawa vijana wa Mafia ambao mko nao mnawafundisha ngumi ni moja ya sababu ambayo imefanya Hassan kutokucheza usiku wa leo. Binafsi wewe hilo umelipokeaje?
Mimi hilo sijalikubali kwamba si kweli, kwa sababu haiwezekani kwamba yani wachezaji wa promotion nyingine alafu wao wakufanya wewe mechi kubwa ushindwe kucheza mechi, kwa sababu wao wanajitegemea na wewe unajitegemea. Kwa sababu ingekuwa labda kuna mmoja kati ya wao anacheza na yeye angekataa.
Kocha, wewe umemtrain Hassan Mwakinyo, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana roho mbaya na hapendi mabondia ambao wakiwa wanachipukia wanafikia level zake. Wewe kama ambao umeonekana una lipi la kuzungumza kuhusu hilo?
Kwa hilo mimi sina uhakika nalo.
Kwa hiyo ulivyokaa naye muda wote uko na chochote kama kitu kama hicho?
Sijakiona.
Shukrani.
Kocha, Hassan Mwakinyo ni mdogo wako kabisa, familia.
Yeah.
Kwa tukio la namna hii, kwa career yake sasa, hebu zungumza na mdogo wako,
Yeah. Mimi kwa fikira zangu nahisi itakuwa amejaribia, kwa sababu mapromota wengi wataogopa kuingia naye mikataba, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kachomoa mechi mwisho wa fight. Kwa hiyo watapata hasara au watakuja kulipishwa faini kubwa ambayo hataweza kuilipa.
career yake unaiona wapi sasa? Kama kuna migogoro ya bandika bandua inamhusisha yeye na mapromota, yeye na wadau wa ngumi, unaiona career yake, unakiona kipaji chake kinakwenda wapi?
Kwa fikira zangu huenda akapotea katika mchezo wa boxing kama ataendelea kuwa hivyo.
Una lipi la kumshauri labda kumweka sawa kama brother yake?
Namshauri ende sawa tu na watu na mapromota ili aweze kufika mbali, kunyanyua kipaji zake zaidi.
Wapo wanaamini yuko sahihi, wakiamini kwamba ni bondia wa mfano, ni bondia anazipigania ngumi Na thamani, mabondia wasichukuliwe poa, mapromota wasiwapande vichwani mabondia. Wewe ni kocha wake, wewe ni bondia pia, umepigana zamani. Unafikiri Mwakinyo anapigania ngumi zipate thamani ama Mwakinyo anaziharibu ngumi?
Kwa mtindo huu anakwenda nao ni kwamba anaziharibu ngumi.
Asante kocha.
Shukrani.